Witi Bisil, kaunti ya Kajiado wamefaidika kwa mafunzo ya elimu ya watu wazima yaliyoandaliwa na shirika la Halab Helga. Mpango huu unakusudiwa kuwapa maarifa ya kusoma, kuandika na elimu ya kifedha ili kuimarisha maisha yao ya kila siku. Mkurugenzi wa shirika hilo, Pilisila Nakulanki, amesema wazee wengi walikuwa wanakabiliwa na changamoto za kutojua kusoma na kuandika, hali iliyowaweka katika mazingira magumu ya kijamii na kiuchumi. Afisa mwandamizi wa elimu ya watu wazima Kajiado ya Kati, Pauline Ndongo, alipongeza mpango huo akisema utawapa wazee ujuzi muhimu wa kusoma na kuandika, akisisitiza kuwa maarifa hayo yatawasaidia kujitegemea na kushiriki vyema katika shughuli za kijamii. Vilevile alihimiza mashirika mengine kushirikiana na Halab Helga ili kueneza uhamasishaji katika kaunti nzima.
Sisi tujasoma, tunaita mtu ingine ahesabie pesa, hatujui message ya pesa sijui. Nasema hebu angalia hii simu yangu, hiyo message ni ya nani? Ya Safaricom ama ni ya pesa? Lakini saa hii tumeelewa. Sisi tumepata shule, tunasoma English, Kiswahili, tunaelewa. Tumepata masaidizo ya ushanga, nafikiri ni Mungu ndio inaleta.
Na tumefurahia sana kwa sababu wengi wanasema sana sana wananyang'anywa pesa, kama kuna pesa kwa bank, na si yeye anakona ATM, bwana yake ndiye anaenda kutoa pesa, anatoa zaidi, ama messages kwa simu, mambo kama hayo. Lakini sasa wakijua kusoma na kuandika wataweza.
Na